Rais Zelensky asema hali ni mbaya Donetsk. Jeshi la Ukraine linasema limezitungua droni 18 za Urusi usiku wa kuamkia leo, huku Wizara ya Ulinzi ya Urusi ikitangaza kudhibiti mji wa Zolota Nyva mashariki mwa Ukraine. Urusi ilitumia makombora mawili ya masafa marefu aina ya Iskander-M na droni 19 katika shambulizi la usiku, lakini jeshi la anga la Ukraine likaziangusha droni 18 na ya 19 ikarudi katika himaya ya Urusi. Jeshi la anga la Ukraine limesema vikosi vya Urusi vimetumia droni na makombora katika shambulizi kwenye eneo la kusini la Ukraine la Odessa. Gavana wa Odessa Oleh Kiper amesema shambulizi hilo la droni katika mji wa Chornomorsk limesababisha moto katika ghorofa tatu za jengo la makazi ya watu, lakini halikusababisha vifo wala majeruhi. Gavana huyo aidha amesema shambulizi hilo pia limesababisha moto kwenye jengo la ofisi za utawala na utengenezaji bidhaa katika wilaya ya Odessa wakati drone hiyo ilipoanguka kwenye eneo la wazi bila kulipuka. Kombora la Urusi pia limekipiga chombo chenye bendera ya Palau katika bandari ya Odessa na kumuua raia mmoja wa Ukraine na kujeruhi wafanyakazi watano wa chombo hicho cha majini katika shambulizi la pili la aina hiyo kuwahi kufanywa kwenye kipindi cha siku nyingi za utulivu. Shambulizi la Urusi katika mji wa kaskazini mashariki wa Kharkiv nchini Ukraine limewajeruhi watu 11 akiwemo mtoto mmoja. Gavana wa eneo hilo Oleh Syniehubov amesema kupitia mtandao wa Telegram kwamba shambulizi hilo limeharibu miundombinu na maafisa walikuwa wakihakiki aina ya silaha zilizotumiwa. Akizungumza usiku wa kuamkia, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema hali kwenye eneo la Donetsk inabaki kuwa ya changamoto. Amesema watajaribu kuwashawishi washirika wao katika mkutano ujao huko Ramstein, Ujerumani, kuhusu haja ya dharura ya kuimarisha uwezo wao na maeneo yao sasa hivi wakati wa miezi hii ya msimu wa mapukutiko. Tunawaalika washirika wetu watoe mwelekeo kuhusu wanavyopanga kuvifikisha mwisho vita hivi. Nafasi ya Ukraine katika muundo wa ulinzi wa dunia na hatua za pamoja zinaweza kuvielekeza vita hivi kufika mwisho. Kufikia mwisho wa siku hivi leo, natarajia ripoti kutoka kwa timu yetu ambayo wa sasa inafanya kazi mjini Washington kufuatia kuanza kwa kazi ya kuainisha vipengele vya hatua za kijeshi na kisiasa za mpango wa ushindi. Juu ya matumaini ya mkutano wa Ramstein, kamanda wa majeshi ya Ukraine Oleksandr Syrskyi amesema kwamba amejadili kipengele cha kijeshi cha mpango wa ushindi wa vita wa Ukraine wakati wa mazungumzo ya simu na jenerali wa jeshi la Marekani CQ Brown. Syrskyi pia amesema amemuelezea Brown kuhusu hali ilivyo katika uwanja wa vita na mahitaji muhimu ya dharura ya Ukraine kabla ya mkutano wa Ramstein Oktoba 12. Ukraine ingali inasubiri kauli kutoka kwa washirika wake wa kambi ya Magharibi kuhusu maombi yake ya mara kwa mara kutumia silaha za masafa marefu kuyalenga maeneo yaliyo katika ardhi ya Urusi. Maendeleo kuhusu suala hilo huenda yakapatikana weekend ijayo katika mkutano utakaofanyika kambi ya jeshi la Marekani mjini Ramstein, Ujerumani. Wakati viongozi wa idara za ulinzi kutoka nchi washirika zaidi ya 50 wanaoratibu msaada ya kijeshi kwa Ukraine wanatarajiwa kukutana. Wakati haya yakiarifiwa, jeshi la Urusi limesonga mbele kuingia eneo la mashariki la mji unaozozaniwa wa Toretsk nchini Ukraine. Msemaji wa jeshi la Ukraine Anastasia Bobovnikova amesema mapigano yanaendelea Toretsk kwenyewe na hali si shwari. Amesema mapigano ni ya nyumba kwa nyumba. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, ukombozi wa sehemu ya magharibi ya Jamhuri ya Watu Donetsk ambayo inajumuisha kituo muhimu kimkakati cha kikanda huko Krasnoarmeysk utafanya mambo kuwa magumu sana kwa wanajeshi wa Ukraine katika mkoa wa Zaporizhzhia. Mshauri wa mkuu wa DPR Igor Kimakovsky anasema, ikiwa tutakomboa mkusanyiko huu, kutakuwa na shinikizo kubwa kwenye laini ya Zaporizhzhia, inaweza kuanguka hadi kwenye mto Dnieper. Aliongeza kuwa alikuwa akizungumza juu ya mkusanyiko wa magharibi mwa mpaka wa kiutawala wa DPR na mkoa wa Zaporizhzhia. Mkusanyiko huo unajumuisha Krasnoarmeysk almaarufu kama Pokrovsk, Dimitrov almaarufu kama Mirnograd na Selidovo. Kulingana na Kimakovsky, vikosi vya Urusi karibu kuzunguka Kurakhove na Selidovo. Amesema kuwa adui alikuwa tayari ameanza kuvuta askari kutoka Kurakhove. Vile vile, mkutano wa pili wa kusuluhisha mzozo nchini Ukraine Kiev uliopangwa kuandaa mwezi Novemba hautafanyika. Mshauri wa ofisi ya rais wa Ukraine Daria Zarovnaya anasema mkutano wa pili wa kilele wa amani hautafanyika Novemba. Hata hivyo, kila kitu kinapaswa kuwa tayari kwa maandalizi yake. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema mapema kwamba maandalizi ya mkutano huo yatakamilika ifikapo Novemba. Pia alisema kuwa Kirusi kinapaswa kuwakilishwa katika mkutano huo. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.